Naitwa Heart of Lion, in short wananiita Heart. Mimi nataka ni congratulate Ruto. Maana bado amerudisha Minister of Interior, ameirudisha mlima. Kwa sababu unajua mimi hata nashangaa watu wakisikiza watu kama kina Gachagua, wakisikiza watu kama kina Kalonzo Musyoka, wakisikiza watu kama kina Maina Njenga, wakisikiza watu kama kina Ndindi Nyoro, wakisikiza watu kama kina Martha Karua. Hiyo Ruto yeye haendi na upepo.
Eh, anapenda vitu zake.
Ruto anaenda na vile mtu ana perform. Kwa hivyo Mutahi Kagwe kama amepatiwa yeye ndo kuja kuwa Minister of Interior, mimi sina shida na hiyo, maana already imesharudishwa mlima.
Eh,
Ruto yeye anapenda watu wa mlima.
eh.
Adui wa Ruto pale mlima ni Gachagua.
Ni Gachagua peke yake.
Yeye ndo anaenda akiharibia Ruto majina pale.
Hii dudu itaki kupumzika
Kwa hivyo mimi nawaambia watu wa mlima, huyu mtu anaitwa Gachagua ni spoiler. Huyu mtu anaitwa Gashaila nene Gachagua bado yeye ni failure.
na apendi maendeleo.
Eyawa.
Saa hii ingekuwa Ruto ni mbaya, angepatia Mutahi Kagwe Minister of Interior. Minister of Interior tunaona imerudi Central. Tukiangalia Kindiki bado yetu ni wa Central, maana Meru si bado hiyo tu ni mlima. Kwa hivyo mi nasema hivi, watu wenye wanapiga Ruto sio mtu mwingine, ni Gachagua. Gachagua ameenda amechukua kikundi ya mafailure. Ukiangalia kama ule anajiita nani huyu, ukiangalia mtu kama Eugene Wamalwa, Eugene Wamalwa, hao ndo walikuwa wanadanganya Gachagua ati sisi tutakupatia support.
Ameweka mbele. Oh,
Mimi nakuuliza Eugene Wamalwa, Mluya mgani anaweza simama naye akupigie kura wewe? Wewe ni Mluya mgani?
muulizeko, muulize
Wewe uko na sauti gani kwa Waluya? Mimi ile kitu mimi nasema Ruto yeye amefanya jambo mzuri, amerudisha Minister of Interior, ameirudisha mlima na watu wa mlima mnafaa mcelebrate. Maana ukiangalia deputy bado iko huko, Minister of Interior iko huko.
huko huko, munataka aje?
Wapi Ruto amekosa? Ni nini mnataka? Mbona mnanyeshea tu Ruto kila siku maneno? Mbona mnanyeshea kila siku Ruto, mnamtukana, sio kwa Twitter, sio kwa FB, sio kila mahali. Mimi nasema hivi, kama mtu ametenda mema, mbona asisifiwe kwa hayo mema? Mutahi Kagwe ni mtoto wa mlima, Kindiki ni mtoto wa mlima.
Mtoto wa mlima.
Munataka aje? Wazee wa mlima, mnafaa mkae chini muangalie hii. Mimi napongeza Uhuru Kenyatta, maana Uhuru Kenyatta, hii ni ushauri wa Uhuru Kenyatta, na nikawaambiaga nyinyi watu wa mlima, mnajaribu kugonga Uhuru Kenyatta, yeye ndo atakuja kukua jiwe la pembeni.
Good, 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 good. Well done, Kenyatta. Kingpin. Yes,
Unaona, yeye sasa ndo jiwe la pembeni huko mlima, yeye ndo anafanya, yeye sasa ndo anakuja analete Mutahi Kagwe.
yes.
Na mimi nataka nikiongea hivi, nimeangalia huyu ambaye huyu albino anaitwa aje huyu government spokesman anajiita ni Muturi ama ni nani? Niliona
Nani?
ana Isaac Mwaura.
Isaac. Moro.
Isaac Mwaura analalamika ati ametolewa kwa group ya WhatsApp. Hivyo ndo Gachagua alitolewa. Isaac Mwaura anabeba siri ya serikali, anaenda anaambia Gachagua. Naye Gachagua kwa sababu yeye ajuangi kuficha siri, yeye ni
Anapayuka
Eyawa.
wa kuropoka kama sijui kama nini, anaenda anaanza kuropoka.
payuka,
Mimi nasema mimi na support Isaac Mwaura atolewe serikalini aende.
Eyawa.
Maana wacha nikuambie, wakati Lucifer mbinguni alikosana na Mungu, Mungu alifukuza Lucifer na malaika wake wote.
alirudishwa mbinguni,
Correct.
Kwa hivyo mimi nasema Ruto, fukuza Gachagua na ma-PS wake wote
arudishwa chini hapa. Ndio hii Gachagua ni
Eyawa.
na wakora wake wote waende watengeneze serikali yao.
waende waende,
Hata Lucifer alitengeneza serikali na haikufaulu bado.
nakakuta
Mungu yeye ndo Alfa ndo Omega. Kwa hivyo mimi nasema hivi, watu wa mlima, hakuna mahali mlima imeguswa. Maana ukiangalia Kindiki yako hapo, Mutahi Kagwe yako hapo.
imekandizwa hapo.
Aya, ukiangalia Kingmaker naye ndo kingpin ni Uhuru Kenyatta. Unaona ile kitu watu wa mlima mlikosa kujua, huyu Gachagua sio mtu mzuri. Gachagua alipoingia maagano na Ruto, alisahau kila mtu ako na chama.
Yes,
Akaenda akabomoa chama ya Jubilee, na hiyo chama ya Jubilee ilikuwa chama ya Uhuru Kenyatta.
yes,
In another word, alikuwa anapigana na Uhuru Kenyatta, anataka ati yeye ndo akuwe kingpin.
alikuwa anataka kuharibu na wezi na wezi mpaka 2073.
Akaona kimemramba, ndo sasa akaanza kutafuta Uhuru Kenyatta. Na mimi nasema Uhuru Kenyatta, huyu mtu kama Gachagua.
Huyu sio mtu anastahili hata kidogo, na siasa yake iishe na iishe kabisa.
Na itaisha.
Eyawa.
Mimi nawaambia watu wa mlima, saa hii muanze kuzoea sauti ya Kindiki.
Yes.
Hii mkubali, mkatae, mulie, mutapike, mufanye mpupu, mujiko, mufanye chochote.
Mupende, msipende, mupupu,
Kindiki yeye ndio deputy president na Kindiki hata hii hakuna mahali Kindiki ameibia Gachagua.
muruke juu, chini, mpaka 2032.
Gachagua ndo alikuwanga ameibia Kindiki. Maana nakumbuka kabla serikali ya Kenya Kwanza ifomiwe, walipiga kura, Kindiki akakuwa na kura nyingi za kukuwa naibu rais kuliko Gachagua. Gachagua aliingia na mlango wa pesa, lakini Kindiki yeye ilikuwa ni mlango wa Mungu.
Akasahau mlango ya ukweli.
Mlango wa Mungu ndo ulikuwa wa Kindiki, lakini wa pesa ulikuwa wa Gachagua. Na wacha nikwambie, kitu cha shetani huwa kikai, huwa ni muda tu na kinabaki kimeisha, na ya Mungu inatimia, kwa sababu Kindiki yeye ni Mungu alikuwa amemwagilia mafuta ya kukuwa deputy president kwa taifa la Kenya, ilimrudia.
Eyawa. Eyawa.
Ndio kwa maana mzungu anasema what goes around comes around, ilimrudia na ikamrudia. So mi nasema Mheshimiwa Kindiki na Mutahi Kagwe, fanyeni kazi na nyinyi mjue vile mtasimama na watu wa mlima, na nyinyi mjue vile mtaenda kwa ground mtetee Mheshimiwa Rais, maana yeye anafanya kazi kama kuwarudisha nyinyi, kuwapatia vyeo vikubwa kama hivyo.
Yes. Yes.
Minister of Interior imerudi, ndio hiyo imerudi mlima, hajachukua ipeleke Nyanza, hajaipeleka Western, hajaipeleka Eastern, hajaipeleka Coast, ameirudisha wapi?
Yes. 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 Yes.
Mlima.
Mount Kenya ndio Mount Mlima.
Sasa mnataka aje? Tukienda kuongea mnasema sijui tumeongwa tusifu Ruto.
Ah, Mount Mlima.
Hakuna mahali Ruto mimi hata sijui Ruto. Unaona?
Fanya nini?
But kwa sababu ile kitu yenye Ruto anafanya ni kitu ambaye yeye hajafanya vibaya, amewarudishia nyinyi, amewarudishia nyinyi.
Nakuua watu.